Kwanza tu niwakaribishe wote ambao kila mmoja kufika hapa lazima kuna safari ameifanya. Kuna ambao wametokea Dar es Salaam, kuna ambao wametokea mikoani, lakini kuna safari ambayo imefanyika. Kwa hiyo tuwape pole kwa safari na tuwapongeze kwa nia ya dhati ya kutaka kufika na kushiriki mafunzo haya kwa ajili ya kukuza uwezo kwenye mambo tofauti tofauti ya kuhusu haki za binadamu. Kwa hiyo sana, ila vile vile naamini kila mmoja anajua sasa hivi dunia inapitia kwenye changamoto gani kwenye issue nzima ya Uviko 19. Kwa hiyo tujitahidi tu kadiri itakavyowezekana, kila mmoja kwa nafasi yake tuweze kuobserve zile taratibu na masharti mbalimbali ambayo yamewekwa angalau kwenda kuacha watu salama. Tunatambua kabisa kwamba sasa hivi kuna taratibu, kuna hatua nyingi zinachukuliwa na serikali ambazo vile vile sehemu kubwa kuna zile ambazo zinahitajika ku apply, lakini kuna zile zingine ambazo ni binafsi. Sasa uone sasa kuna haja ya mimi kufanya jambo kama hili, ikiwa ni pamoja na kufanya ile chanjo ya Uviko 19 kwa ajili ya kujiweka vizuri zaidi. Kwa hiyo ni nafasi ya kila mmoja wetu vile vile kuangalia na kutathmini, kuona kwamba anaweza akafanya nini, lakini kikubwa ni mapenzi mema tu ya kuendelea kubaki salama, ila vile vile na walioko wanaokuzunguka, walioko karibu yako kuweza kubaki salama. Kwa hiyo kwa mara nyingine tena ni wakaribishe, na lengo kubwa la sisi kukutana hapa leo na sehemu kubwa ni kukumbushana, sababu sidhani kama kuna mtu ambaye atakuwa ni mpya kabisa kwenye vitu ambavyo tuna mpango wa kuvijadili leo, kukumbushana, ila vile vile kuweka mikakati namna gani ya kuweza kuendelea kuyafanya kwa ubora zaidi. Kwa hiyo kwa mafunzo yetu sasa hivi yatajikita sana kwenye swala zima la ufuatiliaji, kutunza kumbukumbu, ila vile vile kufanya ripoti mbalimbali za mambo yanayohusu haki za binadamu au utetezi wa binadamu. Najaribu kuangalia kwa sehemu kubwa sana, unakuta tunajikita sana kwenye areas ya violations kwa maana ya ukiukwaji, lakini hii hapa tutaangalia vile vile kuna mambo mengine ambayo kama kuna sehemu ambayo human rights issues zimekuwa promoted, nadhani jambo la kujivunia. Kwa hiyo pamoja na mengine yote, lakini tutaangalia vitu vyote ambavyo vinahusika na swala zima la ufuatiliaji, utunzaji wa kumbukumbu pamoja na kuripoti matukio mbalimbali ambayo yanahusu haki za binadamu. Kwenye tulioko hapa hivi kuna baadhi ya wachache ni waandishi, si ndio? Kuna waandishi wachache hapa. Tulitazamia kuwa na waandishi, na mimi nitakuwa waandishi wa habari, waandishi wa habari, waandishi wa habari. Kuna wengine ni wanasheria, kuna wengine ni wawakilishi kutoka kwenye taasisi zao, lakini jaribu kuangalia kitu ambacho taasisi zinafanya ni swala zima la utetezi wa haki za binadamu. Kwa hiyo ni platform nzuri tu na ni platform ambayo tunaona ni sahihi kwa sisi kukaa kujadili na kuweza kuangalia namna gani ambavyo tunaweza tukaweka misingi mizuri au utaratibu mzuri wa ufuatiliaji wa mambo yanayohusu haki za binadamu na namna gani ya kuweza kuripoti, ila vile vile namna gani ambavyo tunaweza kuweka utaratibu mzuri wa kupata taarifa ambazo ni sahihi kwa ajili ya ripoti. Sababu tuna changamoto kubwa kweli, unakuta wewe kama mtu wa habari huko labda uko station sehemu fulani, au wewe ni uko kwenye taasisi fulani, uko station sehemu fulani, lakini unatakiwa kuwa na kama kutetea mambo ya haki za binadamu, huwezi kuwa kila sehemu wewe mwenyewe. Kwa hiyo vile vile kuangalia namna gani ambavyo tuta establish zile reliable sources za kupata taarifa, ila vile vile kuweza kuziripoti kwa usahihi na uhakika, sababu mwisho wa siku changamoto kubwa sana ambao wanakutana nao watetezi wa haki za binadamu ni kuambia kwamba wametoa taarifa ambazo labda za uchochezi au taarifa ambazo sio sahihi kwa namna nyingine, kwa namna yoyote ile pale. Lakini ukiweza kuwa na vyanzo sahihi vya taarifa, automatically utakuta unatoa taarifa ambazo ni sahihi na reliable. Na nikuhakikishie tu kwa sababu dunia sasa hivi ukijaribu kuangalia platforms au taasisi nyingi ambazo zinakuwa zinaaminika na ambazo zinapata followers na donors na wengi ni wale ambao wanatoa taarifa ambazo kweli wamezifanyia uchunguzi, wamezifuatilia na ni sahihi kwa kuzitoa zile taarifa. Kwa hiyo hapa kwa mafunzo haya tunaamini ya kwamba mpaka tutakapomaliza hapa tutakuwa tumeweza kukumbushana mambo mengi yanayohusu namna gani ya kufanya ufuatiliaji ambao tunasema ni monitoring, namna gani ya kutunza kumbukumbu tunamaanisha documentation, ila pia namna gani ya kuripoti.
Namaanisha ripoti ya human rights related issues kwenye field zetu mbalimbali. Natambua kwamba hapa hivi tuko watu tofauti ambao tunafanya kwenye maeneo mbalimbali. Kuna watu ambao wako kwenye haki za watoto, sio? Sijui kama wako hapo, za wanawake, za makundi, ndio tunamaanisha labda economic rights, wengine wako kwenye mambo ya zile thematic areas zote ambazo tunafanyia kazi. Kwa hiyo kutoka hapa mtu atakuwa ameweza uelewa wake umeweza kuongezeka kidogo, namna gani ya kuweza kufuatilia hizo taarifa, ila vile vile namna gani ya kutunza, namna gani ya kuweza kuzi disseminate, sababu mwisho wa siku kuwa na taarifa alafu bila kuziripoti ni useless ya ni matumizi mabaya ya resources chache ambazo tunazo. Lakini vile vile tutapata nafasi ya kuangalia mambo mbalimbali yanayohusu digital security, usalama wa kidijitali, ambayo itakuwa ni session ya kesho. Hiyo mambo ya usalama wa kidijitali, tutaangalia namna gani ambavyo tunatumia vyombo vyetu vya elektroniki kutunza kumbukumbu yetu, tunakuwa na backup systems kwenye taasisi zetu. Yote kwa ujumla wake tutajaribu kuangalia namna gani ambavyo taarifa ambazo tunazipata zinakuwa ziko secure, ila vile vile zinakuwa haziwezi kuwa kuingiliwa, kudukuliwa, kufanya jambo lolote lile pale. Lakini vile vile tutapata platform nzuri sana ya kuweza sababu kuna tumeshakubaliana kwamba kuna watu kutoka katika maeneo tofauti ya utendaji wa kazi. Kuna issue ya geographical, lakini kuna issue ya thematic. Kwa mtu ambaye yuko Mara au mtu ambaye yuko Manyara, geographically wako tofauti, lakini thematically anaweza kuwa anafanya mambo ya haki za binadamu. Geographical difference inaweza ika influence mambo ambayo yanatokea katika maeneo tofauti. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia kama issues ambazo zinatokea labda zimekuwa reported kutoka Mara za mambo labda ya ukiukaji wa haki labda za wanawake ni tofauti na habari ambazo zinaripotiwa kutoka Moshi au Kilimanjaro ambazo zilikuwa zinazungumzia mambo ya ukiukaji wa haki za wanawake. Kwa hiyo kwa ujumla wake tulivyokaa hapa hivi tutapata muda mzuri sana kujadili, kuweza kushare experience na magani ambayo sisi tunaripoti, tunadocument, ila vile vile kusaidiana kujengeana uwezo tu kwa kama watetezi wa haki za binadamu.